Wafanyakazi zaidi ya 400 wa hoteli ya kitalii Lagema iliyopo Zanzibar wamefanikiwa kupata haki yao baada ya kupigania wenyewe kufuatia kudai kuwa walikuwa wakilaghaiwa na wanasheria waliowaamini. Kutoka Zanzibar, Faruk Karim na taarifa zaidi.
Hali hiyo ya aibu kwa baadhi ya watendaji wa kizalendo ilibuka baada ya chama cha wafanyakazi kusimamia maslahi ya wafanyakazi hao CHODAWU kuonekana kupewa taarifa zisizo sahihi na kampuni hiyo ya Renco kupitia kwa mwanasheria wake ambaye alidai kuwa hoteli hiyo haijauzwa bali imebadilishwa utawala.
Kazi yule aliyoko pale mwenye mkataba wa kudumu kama nilivyowaambieni mwanzo. Maana yake nini? Uongozi unaoingia mpya unaendeleza zile haki za msingi na mikataba ile ile kama ilivyokuwa kwenye uongozi uliopita. Kwa maana hiyo hakuna kilichobadilika, hata kama wao wakibadilisha jina. Ni sawa sawa na mimi hapa naitwa Ali leo niko CHODAWU, lakini kesho nikiwa Mkristo nikiitwa Jafet, haibadilishi ajira yangu, si ndio?
Mwajiri wenu. Kwa hiyo hakuna mabadiliko yaliyotokea kwa Renco Zanzibar Limited. Management ya Renco Zanzibar Limited inaweza kubadilika na sheria inaruhusu. La muhimu kwenu nyinyi lilikuwa ni kwamba baada ya kuwa management imebadilika, mkataba wangu bado upo, bado unaheshimiwa, maslahi yangu ni yale yale katika mkataba.
Hali hiyo ilileta mtafaruku mkubwa ambapo wafanyakazi hao ambao waliamua kuleta mwanasheria wao binafsi ambaye naye alitaka utawala mpya uliochukua hoteli hiyo utoe tamko, na ndipo bomu hilo liliporipuka.
To explain all the doubts that you have, okay? The company from Renco is selling to Riu, okay?
Akizungumza na vyombo vya habari, wakili wa wafanyakazi huo Said Ramadhan Shaban alieleza ujanja wa wawekezaji hao kutaka kuzipinda sheria za nchi, huku baadhi ya wafanyakazi walieleza furaha zao.
Utaratibu wa kisheria pale ambapo kampuni inauza biashara yake kwenda kampuni nyingine, sheria za kazi katika kulinda haki za wafanyakazi imeweka utaratibu. Kwa hiyo katika sintofahamu hii, sheria hizi zilikuwa zinaenda kukiukwa.
Na hii itakuwa ni fundisho kwa watu wote wengine, kwa sababu mahoteli ya huku kaskazini wanayatumia sana. Yani sisi tumekuwa kama njia za kupitia. Kuna baadhi ya viongozi wanashiriki pamoja na wawekezaji kuwadhulumu wastafu.